Shekhe anapata wapi hizi habari za kichawi? Itakuwa na yeye pia mchawi eh? Manake hii inakuwaje anafichua siri za ndani za wachawi? Leo nimetamani na nimetaka baada ya kupata fursa basi nikatamani nawe mtazamaji nawe pia ufahamu basi siri za ndani za huyu Jafari mchawi, naye pia anahuwa anazipata wapi hizi siri hizi mpaka kufika pahala kwenda kufanya vikao giningi huko.
Hata juzi kati nimeitwa na wachawi. Nadhani nilisema hili, niliitwa na wachawi, lakini sikupinga naitwa, sikujua kama ni wachawi, lakini pia wamepanga kikao kingine, watakuwa kama 41, wanasema tukazungumza, lakini mzee akajitambulisha, yeye ni mchawi rasmi. Akasema bwana Jafari, nisikudanganya na sikutishi, mimi ni mchawi toka utoto wangu mchawi. Na wenzangu wenyewe wamesema usiku.
Na mnaenda kukutania wapi Giningi? Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, mtazamaji wote pale ambapo unatufuatilia muda na wakati kama huu, ni kualike na nikukaribishe tena katika exclusive nyingine la kujana. Naitwa Ridhwani Sharif nikiwa naye yule mganga anayefichua siri za ndani kabisa za wachawi. Nipo naye leo katika studio zetu, anafahamika zaidi kama Mganga Uliza, Sheikh Jafar, mtangazaji pia na ambaye pia tumeweza kufanya naye kipindi tukafahamu pia kuhusiana basi na kule alikotokea bila shaka. Sheikh Jafar, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Khair wallahi khair.
Mambo anasemaje?
Wallahi mazuri.
Mambo yanakwenda vizuri.
Kwa kweli mdogo mdogo si haba, mambo yanaendelea mashallah.
Mambo yanaendelea kwenda vizuri.
Tuko vizuri sana. Nimefurahi mashallah.
Sheikh Jafar bwana, wapo wanaokujua kwamba Sheikh Jafar mchawi.
Ni kweli.
Japo kwenye YouTube kule tumeandikiwa Sheikh Jafar si mchawi.
Ni kweli. Ile niligeuza baada ya Sheikh Kishki ndio alinitunga hilo jina. Na Sheikh Kishki baada ya kuona ile matukio siku nimepiga panga akasema ah, leo sio bure huyu Jafari mchawi. Na hii ilimtisha ile, akasema ah, huyu Jafari mchawi huyu. Sasa jamaa wakaniambia kwenye chaneli yako usiandike Jafari mchawi, andika Jafari si mchawi.
Okay.
Kuna wengine wataamini mchawi kweli wewe. Unajua maneno haya kila mtu anayepokea kivyake.
Kwani Sheikh Jafar, wewe umejuaje yale mambo wakati wewe si mchawi sasa?
Naam. Kiukweli mtu wa mwanzo kuyafichua ile mambo alikuwa anaitwa Sheikh Rashid Pilingo. Alifanya kwenye jitimai moja Arusha. Baada ya kufanya yale, kwa sababu ni rafiki yangu, nikasema bwana mimi nifundishe. Kipindi kwa anajua si vitu viwili tu anajua, ile kuwasha moto ile kwa njia ya maajabu na kukata ndizi. Hajui kitu kingine. Da, nikuipata ile bwana, nilivyofanya mara mbili hivi kwenye kamera kwa Kishki kule lakini Saim Gwao, nikapata watu ambao walikuwa wanafanya mambo hayo ila wameacha.
Okay.
Umeelewa vizuri? Nikapata watu ambao wameacha, walikuwa wanafanya utapeli, lakini baadaye wametubu kwa Mungu wao, wamerudi kwa Mungu. Sema Jafari, bado kuna vitu vingi huvijui, njoo tukufundishe. Hapo sasa nilikuwa nimejiunga na bwana mmoja ndugu yangu, mwanafunzi mwenzangu tu madrasa na mwanafunzi mwenzangu pia shule ya msingi, ndio Suleiman Makweche. Yeye pia nilikuwa niko naye Pemba, tunafanya mambo haya. Tulitoka Pemba kwa sababu mimi tangu mwanzo kuna mtu pia anajua mambo haya, akaniambia nikijipata mawili yote nakutupia na wewe nitupie tu yafahamu mengi. Kweli yeye akaenda zake Mwanza akapata mtu mmoja anaitwa Pawailanda. Mwanafunzi wa Pawailanda wanyanyua vyuma wale. Walikuwa wanafanya fanya mazingaombwe na wao. Akamwambia dogo, mimi na elimu njoo nikupe. Ndio akamfundisha vitu vingi. Na mimi nikapata mtu mmoja yuko mpaka hapa mpaka Dar es Salaam. Wanamuita Chiba wa ukweli. Mfupi anapita hapa. Watu zamani walikuwa wanamchukua wanaigiza kama mzukule. Mganga anakuja kwako, anajifanya nyumba yako ina mizukule. Kwa hivyo unatakiwa usafishe nyumba yako mizukule itoke. Ndio Chiba yule anapandishwa kwenye ukuta wa nyumba yenu saa 8 ya usiku. Itakavyokuwa anaingia. Maka ni mfupi anafika hapa wewe Chiba wa ukweli.
Kwenye ukuta maana kwenye dari unaingia.
Si nyumba ya nini, hata kama nyumba kama hii nyumba yenu. Sheikh, kuna mbinu sheikh, unaingia kwenye nyumba ya mtu bila sababu za msingi.
Ah, shekhe bwana, hebu tuendelee kidogo kidogo hapo bwana.
Ai, Mungu. Unajua nini? Maisha yetu tuliyokuwa nayo haya tunaishi kinafiki. Watu wengi ni wanafiki, wa kweli ni wachache. Na hapo ndio waganga matapeli wanakupigia hela. Kwa hiyo nyumba nyingi za watu wanaishi na house girl. Katika watu dili hapa duniani ni house girl na house boy kwa waganga.
Okay.
Dili sana watu hawa.
Okay.
Kwa hiyo house girl wako anatafutiwa mbinu mpaka tunakuwa naye karibu.
Okay.
Akishakuwa karibu na ule mganga tayari anashawishika mpaka anatoa hela. Anapewa mzigo. Akishakuwa mzigo kutafuta hela, anapewa sasa, hatuna madhara, si lengo tupate hela nyingi pale.
Tunafanyaje? Fanya mpango tupate funguo ya mlango wenu mkubwa ya kuingilia ndani.
Okay. Okay.
Yule house girl anatoa funguo, inachongwa funguo siku ya siku.
Mm.
Mganga haji kuiba kwako. Wanakuja kumuingiza chiba tu. Mtu mfupi mpaka hapa na nguo za ajabu, anaingiza uvunguni kwako shekhe, au kwenye kabati.
Ala, okay. Mm.
Anakaa huko shekhe siku nzima. Siku ambayo anakuja waganga, ndio mtu yuko huko. Waganga wanapiga nyanga zao hapa na nyimbo si za kawaida.
Mm.
Unajua waganga kwa nyimbo eh?
Mm.
Sitaki nijaribishe bure hapa. Umeona? Zinapigwa nyimbo hapa.
Najua kwa nini.
Zinapigwa nyimbo hapa.
Mhm.
Nyumba yako mbaya, kuna kiumbe wa ajabu yuko humu ndani. Mzee umekaa pale na familia yako na kuangalia kuona kitu cha ajabu. Ghafla nasikia nyuma kama kitu kinatoka, anatoka mtu kapakaa maunga shekhe, anatisha, kavaa nguo nyeupe, mfupi pata hapa.
Mm.
Umeshuhudia matajiri yao ni mapresha yao, akishaona kitu papa chini T pressure, wanachukua wanamtia kwenye kiroba yule, sawa, tu kwenye kiroba kabisa, tu kwenye kiroba anafungwa yule, mzukule mzukule, anamwagiwa dawa ya mikwala mingi, mganga yeye kishangaa, mzaidizi anapiga mweleka chini, anamwagiwa dawa watoto wa mbio wanakimbizana ndani.
Finyo. Mm. Mm. Mm.
Yule bwana anatoka kwenye kiroba, anatia kwenye gari, wanakimbia sema huyu tunakwenda kumtupa baharini huyu. Fanyeni haraka bila hivyo mkamwagia dawa akafie baharini, msimuache hapa huyu.
Mm.
Kumbe ndio anamuokoa yule asije akauawa. Haraka haraka anatia kwenye gari yule, mbio anakwenda kutupa baharini, kumbe ndio anasalimishwa. Jambo lishakuwa hapa, milioni 20 inatoka kwa tajiri, nyumba inafanyiwa kinga ya uongo na kweli, unamwamini ni mganga mzuri. Kwa hivyo nilikuwa na huyo Chiba pia alikuwa anajua vitu vingi, akanifundisha vitu vingi sana huyo.
Mm.
Ndio nikajifunza ile kuvaa mapanga, kuvaa hivi, kufanya hivi. Na bwana Makweche pia kuna vitu vingi amenifundisha kutoka Mwanza kupitia yule Power Islander mwanafunzi wake.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikawa hivyo, lakini ndugu yangu ni kazi ambayo ina changamoto nyingi sana.
Unajua uliponiambia kwamba wanapita maana katika nyumba yako kwa hali yoyote, nilikuwa nimekwenda kule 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 kwenye mambo uliokuwa unanionyesha, nikajua kabisa kwamba sasa ina maana katika nyumba zetu, ina maana katika bati labda ama katika nini, nikajua katika mazingira ya mazinga umbwe sasa itakuwa na
Kwenye uchawi. Hapana. Hakuna hiyo ni kwani yale mazingaombwe si ujanja kuzidiwa tu akili, na hiyo pia ndani kwako kumweka mtu mzukule, maana yake pia umezidiwa tu akili.
mm.
Hausikia inakuwa hajui, unahisi hajui chochote, kumbe kuna mtu ndani kwenu humo ndio wanafanya mipango yote.
Mm.
Lakini kwa sababu anajua kashahidi hakuna madhara yoyote.
Mm.
Mfungu kutoka naye anapewa fungu lake.
Mm.
Mara siku siku usikia anaomba likizo aende nyumbani mara moja na kwenda kujenga kwao. Ila akipewa na waganga wazuri wale matapeli wana mioyo mizuri sana kwenye ahadi.
Mm. Mm.
Wazuri sana kwenye ahadi. Wakifanya promise yote na house girl au house kwenye nyumba, akifanikiwa mpango umeenda sawa, milioni 30 imetoka, wanampa kweli milioni 5.
Mm. Okay.
Hawa mdanganyi. Kwa hiyo ndio utashangaa sababu kuna house girl bingwa wa kuhama huyo.
Mm.
Kwako kafanya kazi, kwa Makini kafanya kazi, kwa Matotola kafanya kazi, kwa Jafari wa Mtoto TV kafanya kazi, mpaka kwa Bwana Bakari wa Darasa TV kafanya kazi.
Mm. Mm-hmm.
Yaani kila mahala kafanya kazi. Maana yake ni kwamba huyu ni mzuadili, anahamahama kuchongesha madili maisha yaende.
Kuna kitu kimoja hapo ambacho labda tungetaka kufahamu vizuri pia leo. Umezungumzia kuna waganga matapeli alafu si kuna waganga kweli na maana au?
Kuna waganga wale waganga mushirikina, wale waganga shida yao ni mushirikina, lakini dawa wengine wanajua.
Mhm. Mhm. Bado hebu rudia tena.
Unajua sisi katika Uislamu kwa sababu tumezuiliwa tu kudili na hawa watu, kwa sababu lengo lao pia kukupoteza, lakini kuna waganga mushirikina wapiga ramli wale, wazee wa hirizi, wazee wa mashetani wale.
Mhm. Mhm. Mm. Zile ambazo unavaa.
Bwana, kuna wako wanaojua dawa kiukweli kabisa.
Mm.
Lazima tuseme hivyo.
Mm.
Wako wanaojua dawa kiukweli, isipokuwa shida yao tu wao wamechezewa na sheitani, hawafanyi mambo yao ili isipokuwa lazima wachanganye, kwa sababu washakubali wao kwenda motoni, washaingia mikataba na shetani ya kuingia motoni.
Wapige ramli. Okay. Mm.
Kwa hiyo usaidizi wao mkubwa wategemei kwa Mungu, wanategemea kwa mashetani.
Wapige mashetani.
Lakini wapo katika wale wanajua dawa kiukweli kabisa, lakini kuna wengine matapeli, hawajui chochote. Ndio maana hata hii habari ya mti mkuu hivyo enei, kuna mtu tayari ashainasa hii. Wanachukua video zangu wanatia namba zao pale.
Mm.
Wanasema mimi ndio Jafari mwenyewe, namba zangu hizo nipige, wanachukua manamba ambao wanaweka ndani ili mradi tu, lakini hawajui chochote, wao ni wazee wa shortcut.
Kwa hiyo isubiri sasa Sheikh Jafar. Zile ambazo unakuwa unazifanya wewe ni ambazo wanazifanya wachawi kweli na waganga waku, au waganga kweli au hao matapeli.
Ndio. Zile ambazo tunazifanya, kuna baadhi zinafanywa na waganga mashirikina, mfano zile kuvaa mashuka, kupandisha mashetani, unaona bwana
Kwa mfano? Mm. Mhm. Mhm.
kuonyesha vile vitu vya ajabu ajabu, unaona waganga mashirikina wanafanya.
Mm. Mm.
Lakini pia waganga matapeli kuna vitu wao hawana tu kwao. Kuna vitu wao wamepungukiwa. Yaani ile kujua dawa hii kweli inatibu.
Mhm.
Waganga matapeli wamepungukiwa hiyo tu.
Mm.
Kwa hiyo nao wameiga ile taaluma kuvaa mashuka na hivi, lakini wao hakuna wanachokijua.
Mm. Mm.
Ila wao wameongeza elimu zaidi. Mfano kibuyu kinashuka chini. Nataka nionyeshe siku moja hiyo.
Mhm.
Kibuyu kinaongea na sisi hapa. Unakiuliza maswali, bwana, hivi niambie bwana, huyu Riyadh TV ili afanikie TV yake duniani, dunia nzima ifahamike, afanyeje?
Mhm. Mhm.
Tumpe katika dawa zetu hizi dawa gani?
Mm.
Tukamuoshee mtoni, tukamuoshee baharini.
Mm.
Kama tumuoshee mtoni, tunguli iende juu.
Mm.
Kama tumuoshee baharini, ishuke chini. Tunguli iko katikati inaning'inia hapa.
Subiri Sheikh Jafar. Panakuwa pana mti hapo juu
Hakuna chochote inaning'inia, tunguli inakaa tu katikati hapa yenyewe tu.
yenyewe
Kwa hivyo ikiulizwa hivyo, inaenda zake juu.
inapanda juu.
Tumuoshee mtoni. Tumuoshee mtoni. Sasa aoshwe na mtu mke, mtu mume. Kama ni mtu mume shuka basi mpaka katikati au shuka mpaka chini kabisa. Lakini kama mtu mke baki huko huko, inashuka mpaka chini kabisa.
Nioshe na mtu mke.
Na haijaguswa ifanye chochote.
Eh bwana.
Sasa hii ni maarifa, wale wameongeza uganga matapeli.
Okay.
Ni maarifa, lakini siku tukiifanya tutaitafsiri.
Mm.
Tukitafsiri ndio tunaona ujinga mtupu. Unajua kila kitu mpaka ujue elimu yake.
Mpaka ufahamu.
Ukishajua elimu yake sema hii.
Ukishajua tawili yake unakuwa.
Kumbe tunguli inaweza kwenda juu yenyewe, kumbe haiwezi kwenda yenyewe, kuna maarifa yamefanyika.
Okay. Na ile kukata kichwa ile.
Kukata kichwa pia ni elimu tu, ujanja tu.
Mm.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukata kichwa akaendelea kuwa hai.
Mhm.
Lakini pia mkiama siku mtajipanga, itaruhusika kwenye mitandao yenu, tutaifanya hiyo pia.
Mm.
Kichwa kinakaa kwenye sinia. Sema bajeti yake tu ndogo inatoka kama 250,000 hivi. Lakini ikishaenea tukiamua kuifanya ile pesa tunaiweza kuipata.
Subiri Sheikh Jafar.
Naam.
Sasa ina maana kwamba mimi kinapotokezea kama hivyo kikakatwa kile kichwa. Okay, tuseme ujanja ujanja mwingine unatumika hapo.
Ndio.
Kile kichwa kinakaa juu ya kwenye sinia. Kwenye huku yuko yule mtu anakibaki nini?
Sinia. Mwili si unabaki wenyewe tu pembeni hapa, huna kichwa. Mimi nataka hii Allah ajalie kwa tuifanye hapo ndio tuitafsiri.
Hebu mtazamaji tuambie katika comment section hapo chini, wewe unahisi kwamba una hamu ya kutaka kujua hili kwamba bwana kichwa kikatwe afikiwe pembeni.
Tusitafsiri kama
Tukipata comment zenu basi bila shaka tunaweza kuja kulifanyia kazi nafikiri Sheikh Jafar.
tulifanye kazi, tulifanye inshallah.
Kabla Sheikh Jafar hajakwenda khuruje, inshallah tuje tulifanyie kazi.
Naam.
Tunasubiria comment zenu hapo chini. Kwa hiyo anakatwa mtu kichwa kinawekwa juu ya sinia na mwili unabaki.
Inshallah. Na mwili wake pembeni unacheza kama kwa bwana, basi kama wewe mzima kichwa, basi mkono ule utikisike, ananyanyua anapungia hivi. Lakini mwili hauna kichwa na watu wataona. Lakini pia ni elimu tu, ni maarifa. Maarifa.
Maarifa.
Maarifa. Ni maarifa.
Umekuwa ukitoa siri nyingi sana za hao waganga matapeli, wachawi na kadhalika.
Ndio.
Naamini hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Ndio.
Umewahi kukutana na changamoto gani?
Changamoto nyingi, changamoto nyingi.
Mm.
Jambo la mwanzo, kuna kipindi na mimi nilirogwa vile vile, nikawa sina hamu ya kufanya kazi ya uganga.
Mm.
Unajua hamu ilikataga tu.
Mm.
Dawa najua kweli, lakini sijisikii.
Mm. Mm.
Sasa baadaye nikasema kwa nini sifanyi tiba?
Mm.
Kwenye dua hizi Mungu baadaye anakupa maarifa kwamba hii bwana sio bure.
Mm.
Mbona sijisikii kabisa.
Mhm.
Yaani hamu ilikatika.
Mm.
Baadaye nikasikia bwana hii hamu haijakata bure hii.
Mm.
Hii itakuwa kuna kitu kimefanyika hapa. Ndio nikatafuta dawa zangu mwenyewe kama hizo mti mkuu kipindi sijautangaza.
Mm.
Nikafanya maarifa. Mimi na chupa kubwa namna hii. Pata hivi huo mti mkuu na miaka karibuni mitatu minne. Hiyo ndio siri yangu pia, kwa sababu hiyo dawa alichanganya mzee mwenyewe marehemu hiyo. Kwa hiyo dawa zangu nikichukua nilikuwa nachanganya, lakini pia nikichanganya hizi, huu mti mkuu mimi labda nikwambie, huwa nachanganya usiku wa saa 8 saa 7.
Mm. Mm.
Siri yangu pia nyingine hiyo.
Mm.
Nasema dawa hii utaka kufanya kazi, wanga wanafanya kazi usiku. Na wewe pia fanya usiku. Kwa hiyo dawa pia nachanganya mimi usiku, na Mtume pia akasema usiku una mambo yake. Kama usiku unapiga na kiamu leo na kazi zako kadhaa, unamwomba Mungu aitie msaada. Kwa hiyo sio maajabu tu yanaonekana huko mjini mitandaoni, kuna kazi fulani Mungu pia ameitia huko, kwa sababu pia kuna namna yake kuiandaa.
Mm. Mm.
Sasa huwa pia nachukua kopo yangu wala vijiko viwili nachanganya ya mzee mwenyewe OG.
Mm.
Labda ndio niseme ndio siri yangu hiyo. Natia na ile yenyewe ili nipate baraka za mzee mwenyewe. Kwa hivyo ile bado na renew, naongeza nyingine ile isiishe ya mzee. Na renew ile na renew iko nayo. Kwa hivyo nikatumia hiyo dawa, nilipofungua kwa mwili wangu nikasema, ha? Mbona mimi sikuwa nafanya vile kwa sababu gani? Hamu ikanijia ghafla.
Ndio ili kupata hamasa kuja mjini na kurejea katika masuala haya. Kwa hiyo changamoto ziko, na wao pia wanatupa vile, isipokuwa kwa sababu kwa rehema zake Mungu tunajikinga.
Mm.
Kwa kuwa vitu tunavyo wenyewe, basi namna ya kujikinga tunazo, lakini Mwenyezi Mungu anatusimamia kwa rehema zake.
Mm.
Lakini pia hata juzi kati nimeitwa na wachawi.
Mhm.
Nadhani nilisema hili, niliitwa na wachawi, lakini sikupinga naitwa, sikujua kama ni wachawi. Waliniomba tu hapo tu Mbagala, bwana njoo tuonane, tuna mazungumzo na wewe. Mimi nikajua mambo ya tiba. Saa ngapi?
Mhm.
Saa 3 usiku.
Mm.
Wapi? Nikapangiwa sehemu, tukaenda. Baada ya kwenda kuzungumza na wale mabwana wao shida yao kubwa tu ilikuwa ni kuzuia kuendelea na hii kazi ninayoifanya.
Mhm.
Basi ndio mazungumzo.
Mhm.
Lakini pia wamepanga kikao kingine, watakuwa kama 41, wanasema tukazungumza. Lakini mzee akajitambulisha, yeye ni mchawi rasmi. Akasema bwana Jafari, nisikudanganya na sikutishi, mimi ni mchawi toka utoto wangu, mchawi.
Mhm.
Sasa hizi ni changamoto ndogo ndogo, lakini tulizungumza vizuri kwa amani, na kwa sababu mimi muda wote niko na udhu, lakini muda wote na mambo yangu ya haya tiba hii, tiba haiongopi, miti haiongopi, haiongopi katu. Cha msingi uwe mkweli, lakini pia uwe mkweli kwa Mungu, kwa sababu hizi tiba ndio siri yake kwa hapo.
Mhm.
Lakini simu hizi za matusi, simu za matusi za waganga nimezikoga sana.
Mhm. Mm.
Hata hivyo waingia hata kwenye chaneli yangu ya Jafari si Mchawi, iko comment za matusi kule, hamna lolote, wewe mwenyewe mwizi tu. Mwingine mpaka mlama wangu kanifanyia, lakini mimi nimewasamehe wale mtukana wote, nimewasamehe. Najua ni kwa sababu tu naharibu milo yao. Lakini
Achilie mbali hilo, mimi nataka kufahamu labda kwa mfano kuna vile mbali ya vitisho kuna vitu ambavyo unakuta inawezekana ukafika nyumbani vimefanywa kwa vijana watoto, kumefanya mkutano kutana tukio.
ndio nashukuru ndugu yangu kwa sababu hilo jambo umenikumbusha. Mimi bwana, kwenye mambo haya, kuonyesha mambo haya, niliwahi kurogea watoto wangu, walogo watoto wangu watatu, wote wakawa wenda wazimu.
Mhm. Mhm. Mm. Machizi kabisa.
Wanapiga mawe, wanafukuza watu wanafukuza watu, wanatukana, hiyo balaa ilikuwa kitimtimu.
Baba. Mm.
Lakini hapana, haikurudisha nyuma, isipokuwa tu ni
Haikukurejesha nyuma japo kidogo yani au nyumbani huko bwana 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 baba baba nani bwana basi bwana basi bwana mambo bwana watoto wangu washakuwa chizi sasa.
dadangu
Mm.
binamu, yeye ndo alikuwa anasema acha mambo hayo.
Mm. Mm.
Kwani wewe huwezi kuongea mambo mengine, mbona mashehe wote waongei hayo?
Mm. Sawa sawa.
Mpaka uongee dadangu, yeye imani yake ni ndogo. Yeye ndo alikuwa anaongea maneno, lakini mama yangu alikuwa na msimamo sana, mashallah. Sema hii kazi ya Mungu, Mungu amekukadiria.
Mm.
Hata mtume mwenyewe inasemekana alirogwa.
Mm. Mhm.
Unaona bwana, kwa hivyo ni kawaida kuvumilia. Shehe nikapapatua ninavyojua mwenyewe mpaka ikabatulika ile sihiri. Shehe, watoto wangu wamerudi shuleni. Mwalimu anamuuliza 1 jumlisha 1 ngapi? 1 jumlisha 1. Mtoto anafikiria 1. Hiyo mwalimu mimi sijui. Mtoto darasa la 6 shehe hajui wewe. Wale hajui. Wasichana wangu watatu. Lakini watu wangu walikuwa wawili. Mmoja wangu alikuwa msichana wangu wa kazi, house girl.
Mm.
Nilimchukua toka msukao toka mdogo, baadaye nikawa namlipa.
Mm.
Wakapigwa uchizi watoto wote watatu shehe. Kwa hivyo hizi ni changamoto, ila Mungu baadaye alinivua, nikachukua miti, nilikuwa natumia miti yangu hiyo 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 na dua na hivi na kusema mashehe tunafanya dua, lakini muda ulipofika yakaondoka mambo hayo.
Mm. Mm.
Ndio maana pia huwa nawaambia watazamaji kwamba kila jambo lina wakati, tumia dawa kwa yakini, mtegemee nani? Allah. Wakati wako kama umefika, siku 3 tu mambo yanakuwa yanaisha. Siku 3. Mfano huu mti mkuu Sheikh, siku 3 tu.
Mm.
Manuksi ni mtu akioga, kuoga tu.
Mm.
Ukioga tu siku 3 kwanza. Kisha kabla hujanywa ukioga tu. Siku 3 inabatilisha sihiri vizuri kweli kweli.
Mm.
Ni siri hii ya mzee mganga.
Tukirudi katika mti mkuu, baada ya kutoka sasa mti mkuu, na alhamdulillah umepokelewa vizuri na watu wameona manufaa yake, wamekuwa wakileta mrejesho kama ambavyo tumeona katika baadhi ya vipindi pia.
Naam. Ndio.
Baada ya kutoka mti mkuu sasa, wachawi nao vipi nao vitimbi na nini na vitu kama hivyo?
Mimi zaidi ya hii juzi tu kuitwa na wale wa jamaa kule kuambia kwamba wanikao na sisi cha usiku wa manane.
Na hicho kikao kilikuwa wakati gani kwanza?
Ilikuwa mapema saa 3, isipokuwa wamepanga kikao kingine.
Okay.
Ile hiyo nimeomba rafiki zangu Sheikh Suleiman Hanje, Sheikh Haruna Kipika, mwalimu wangu Mwalimu Salum, nimeomba kama watu kadhaa hivi niwe nao siku kwenye kikao.
Mtafuta Scott.
Huwezi kwenda peke, usijiamini kila kitu. Lazima niwe na wenzangu.
Na mnaenda kukutania wapi nyingi?
Wenyewe wamesema usiku, lakini sasa sijui wapi. Na mimi siogopi, nitaenda.
Eh?
Alafu labda nikwambie kitu, katika vitu ambavyo mimi siogopi binafsi ni uchawi. Siogopi kabisa.
Sio kwa sababu ya hii dawa ya mti mkuu, kwa sababu pia imani yangu toka niko mdogo, Shekhe wangu Ramadhani Aligome alinipandikiza imani kwamba uchawi si lolote si chochote, wa kumwogopa ni Allah. Na wewe mtazamaji pia nakwambia muogope Allah, usiogope uchawi, kwa sababu uchawi haufanyi kazi mpaka Mungu mwenyewe aidhinishe. Amesema mwenyewe Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, na haumdhuru yoyote uchawi ila kwa idhini ya Mungu. Sasa unaogopa nini? Uchawi ni kitu hatari kweli, lakini kwa mpaka ukupate Mungu atake.
Sasa
Kwa kama Mungu akutaka watakuroga watu wewe na hakuna lolote. Kwa hiyo binafsi siogopi uchawi kwa sababu kwanza ni kitu dhaifu ambacho kinabatulika. Kinabatulika. Ukikupata kina namna pia kukifanya kitoke.
ushakuitwa mchawi Sheikh Jafar?
Sijawahi.
Kwa hizi harakati zote ulizokuwa nazo?
Labda wachawi wenyewe pale kwangu mimi nyumbani walikuwa wanaanguka watu usiku. Maana mti mkuu pia kwangu nimeutega. Mti mkuu nimeutega mti mkuu. Muda mrefu nimetoka nijenge nimeutega. Sasa washai kuanguka watu kadhaa pale. Kwa sababu kwangu mbele nimejenga msikiti. Islamic Foundation mashallah, niliomba msaada wakajengea msikiti nyumbani kwangu. Kwangu mimi nakaa nyumba hii msikiti huu wa kwangu. Imamu mwenyewe na mwanangu. Lakini imamu mwingine sisi wenyewe.
Hauna maduka huo?
Hauna maduka huo. Hauna maduka wala hauna flame. Wewe ni kuswali tu uende nyumbani.
Okay.
Sasa pale watu walikuwa wanaanguka. Hiyo ndio neno lile bwana, kwa Jafari kuna majini. Kwa Jafari kuna jini mrefu kibao unaanguka. Wale walikuwa wanaanguka pale ni wale mushirikina. Kwangu mtu mbovu mbovu haji, ukija unapiga mweleka wa ukweli. Ni gome ile la mti mkuu, kuna maarifa unafanya unaliweka sehemu. Kwa hiyo hii sifa niliipata hivyo kwa sababu tu ya hivyo, lakini hivi kwa sehemu zingine sijawahi kuitwa mchawi.
Yaani unachokusudia sometimes unatokezea unakutana labda na watu ambao wanakutazama na kadhalika, na si yule Sheikh Jafar yule mchawi yule.
Aha, hiyo bandarini pale Zanzibar, ukishuka pale alhamdulillah. Ila wao wanaita kwa furaha, jamani mchawi, jamani mchawi, kwa furaha kwa sababu ya zile video ambazo wameziangalia. Lakini wallahi nashukuru mpaka sasa hivi amani inatawala, Mungu wetu anatusimamia, Mungu wetu ni mwema.
Nikushukuru sana Sheikh Jafar, bila shaka nikushukuru pia mtazamaji ambaye tulikuwa pamoja katika exclusive hii pia siku ya leo, ambayo bila shaka tumepata fursa na walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo ambalo siku nyingi sana nilikuwa natamani kuja kufahamu bwana huyu bwana hizi habari za kichawi yeye anazitoa wapi? Kwa sababu watu pia katika comment pia wamekuwa wakiuliza huyu shekhe yeye anapata wapi hizi habari za kichawi? Itakuwa na yeye pia mchawi eh? Manake hii inakuwaje anafichua siri za ndani za wachawi? Leo nimetamani na nimetaka baada ya kupata fursa basi nikatamani nawe mtazamaji nawe pia ufahamu basi siri za ndani za huyu Jafari mchawi, naye pia anahuwa anazipata wapi hizi siri hizi mpaka kufika pahala kwenda kufanya vikao Giningi huko, ambapo nawe pia baada ya kurudi bila shaka nitataka kuja kujua bwana mrejesho wa hichi kikao cha Giningi kulikuwa na nini huko inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Sheikh Jafari nitakutafuta tena.
Ila nimesema lazima niende na mashehe, siendi peke yangu.
Sawa, mimi nataka mrejesho tu, maana mimi kwenda na wewe sitokwenda. Katika hao mashehe tutakwenda nao mimi sie, lakini mimi nitataka mrejesho pia kuhusiana na hicho kikao bila shaka.
Inshallah.
Nikushukuru sana mtazamaji ambaye tulikuwa pamoja basi, na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutoka hapa studio. Leo tulikuwa naye Sheikh Jafar Mchawi ama si mchawi, naye ambaye mara nyingi ameonekana akifichua siri za wachawi. Leo tulikuwa naye studio naye akifichua siri hizo za wachawi, yeye huwa anazipata wapi? Naitwa Ridhwan Sharif, crew nzima ambayo imeandaa kipindi hiki basi akiwemo Abdallah Matotola, Abubakar Darsa, lakini kadhalika Bwana Jafar nilikuwa naye vile vile Makir Nasra Pembe naye pia ni miongoni mwa crew members ambao basi wamefanikisha kipindi hiki. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Ila liqa.